Ndugu zangu, nimekuja Kimara mtaa Golani, nimekuja kumwangalia kijana ambaye walimsindikiza ule mzee kwa chifu kwa ajili ya kwenda kupata msaada. Waambiwa anafanya kazi maeneo haya hapa. Sasa tunataka tukaangalia anafanya kazi gani. Oya! Oya!
Oa vipi?
Vipi mwanangu?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Baridi.
Fresh.
Oa mwanangu.
Vipi? Vipi?
Oa usinirekodi mwanangu.
Sikurekodi mwanangu, sikurekodi.
Oa babu.
Sikurekodi mwanangu.
Oa usinirekodi basi mwanangu.
Mimi sikurekodi mwanangu, vipi kwani?
Oa hiyo kamera yako kamera yako nitaipasua hiyo mwanangu.
Hamna mwanangu, usianze. Mimi sikurekodi wala, si unaona? Kamera imezima, unaona simu ilivyo.
Oa unirekodi kweli babu?
Sikurekodi babu. Vipi lakini?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Baridi.
Naona piga kazi mwanangu. Vipi ndo kazi zako hizi?
Ndo kazi zangu.
Da mwanangu, sasa mimi nataka tuongee kidogo, shusha tofali basi mwanangu tu. Pige pige story mbili tatu.
Oa nipo kazini babu. Unajua tofali hizi itabidi nizimalize.
Si dakika ngapi tu mwanangu, dakika ngapi tu mwanangu tunaongea afu unaendelea na kazi au sio?
Unajua mambo mitandaoni haya ndio siyataki haya. Unajua wenyewe waandishi wa habari mnajifanya mnachukua habari, mnaenda kupost huko mnaongeza mambo mengine hapa.
Hamna mambo ya mitandao nini. Hamna mwanangu, hamna habari wala nini mwanangu, au sio? Wewe shusha tofali mwanangu, tunaongea dakika ngapi hapo?
Baridi basi.
Eh mwanangu, wewe shusha tofali. Vipi lakini mambo mengine hapa?
Fresh babu.
Naona unapambana mwanangu.
Kama kawa.
Tulikuwa tumetoka pale unapokaa, tukatumeelekezwa upo huku hivi. Unafanya kazi hapa. Kwa hizi ndo kazi zako mwanangu.
Hizi ndo kazi zangu hizi hapa ni.
Kwa hizi zote mwanangu unasomba hizi.
Hizi inabidi ziishe hizi. Hata kama sio leo, hata kesho kutwa, hata siku tatu hizi. Inabidi ziishe.
Da, unapeleka wapi?
Hizi nazivusha ng'ambo babu. Hapo peleka kule.
Unapeleka kule kwenye zile nyumba pale.
Nyumba.
Da, noma sana mwanangu, unapambana balaa mwanangu. Kwa hizi hapa ukisomba zote unapata kama shilingi ngapi?
Hii hapa maana kia tofali ni 100 hapa.
Kila tofali 100. Hapa zinaweza zikaa kama ngapi hivi?
Hizi sio kama 800.
Kama 800.
800 900 hapo.
Da mwanangu unapambana sana mwanangu. Sema mwanangu ndo maisha.
Vipi?
Fresh, watu wametoka pale sasa. Yule jamaa alivyotuelekeza tuje huku, bahati nzuri tumefika tumekuona hapa. Sasa sisi tukatuongelee kitu kimoja. Vipi ile kipindi mmeenda kwa chifu, mmerudi, tukajua mmepata msaada, mmewasaidia, labda sasa hivi mtakuwa at least mna maisha fulani. Vipi ilikuwaje kwanza? Ile siku mmeenda mlipewa msaada baada ya kutoka pale au imekuwaje mwanangu? Hem, tusanue hapo tujue.
Wenyewe waandishi wa habari wenyewe mnashindwa kuelewa. Unaweza nikaongea hivi, wewe ukaenda kupost ukaweka mambo mengine.
Hamna mwanangu. Wewe mtuelezee. Si hapa tunapiga story tu.
Ndio maana sasa kuongea chochote yani kuongea.
Ndio maana si unaona hapa tunapiga tu story mwanangu, au sio? Tunapiga tu story.
Kwa hiyo kamera yangu hairekodi hiyo mwanangu hiyo.
Airekodi, yani airekodi mwanangu. Mimi sina kwambia mwanangu, mimi nikurekodi ili aje mwanangu. Umeona mwanangu? Kwa mwanangu tuambie ilikuwaje kwaje, yani mlivyoenda na ule mzee mlipata msaada kweli au ili jamaa alikuwa anafanya maigizo tu?
Msaada ungetoka nadhani mngeuona. Mimi siwezi kusema mzee alisaidiwa au hakusaidiwa. Lakini alimwahidi.
Alisema atamsaidia.
Saidia.
Ujue mwanangu ni kitambo sana. Kwa hadi leo hajamsaidia tu.
Bado hajamsaidia. Angemsaidia mngeona kwa sababu chief anaposti.
Sema jamaa angeposti mwanangu tungeona, au sio?
Angeposti. Kwa hiyo mngeona. Kwa hiyo atamsaidia, lakini kwa sababu yeye chief ni mtu wa kutoa, anasaidia watu. Kuona imani sio akimsaidia. Taona ataposti.
Si tumeona hata juzi kati hapa kuna interview fulani ameziposti wako na ule mzee, nyie hakuwapa taarifa kama anaenda.
Sisi hakuwa na muhimu wa sisi kwenda kwa sababu chief alimpigia mzee aende, na mzee alitupigia simu akatujulisha, akasema bana chief akasema niende, lakini akasema niende mwenyewe, kuna maongezi tunaenda kuongea tuweke sawa, then ndio ikawa hivyo sasa. Kwa hiyo sisi hatukufanikiwa kwenda, mzee alienda, waliongea, nadhani mliona interview wenyewe mtandaoni ipo, waliongea na mzee mwenyewe mambo yao hivyo yani.
Kwa mzee alivyorudi vipi, kuna dalili za kupata huo msaada kweli au mieyusho tu ule bi?
Kwani interview si wewe uliona wewe?
Niliona lakini sikuelewa elewa, lakini si unajua labda kuna vingine waliongea si hatukuona mitandaoni, si unajua zile.
Mzee kama kusaidiwa atasaidiwa. Atasaidiwa. Na sio akisaidiwa mtaona.
Chifu ataposti, mtaona. Kwa wenyewe chifu atamsaidia mzee.
Au sio?
Atamsaidia. Kwa hiyo kwa naweza hakuna changamoto, hakuna shida. Hakuna shida yoyote.
Da, aisee mwanangu.
Mzee atasaidiwa.
Ujue wa Tanzania wengi tulikuwa tunajua ile baada ya kutoka kule mtakuwa mmejipata nini, jamaa kawapa madola nini, sasa hivi at least mtakuwa mna maisha fulani hivi.
Unajua huwezi kumpangia mtu labda nisaidie. Kwa sisi alitusaidia tu kidogo. Tukarudi ndo kama hivyo. Kwa hiyo sio eti kufanikiwa eti atusaidie hivyo, lakini alitusaidia kidogo. Tulivyoenda haikuwa chochote kitu, ilikuwa hivyo.
Na ule mshikaji wako mwingine uko wapi yule?
Na yule mshikaji yupo huko, yeye anapambana na maisha yake.
Ah, naye ana harakati zake au sio?
Ana harakati zake. Sisi tukutana siku ya kifano hivyo, siku akipigia simu ndio tunaonana bana, hivyo sisi tunasema kwa hiyo yani sio yani tunakaa sehemu moja eti kila mtu anapambana na maisha yake. Mimi nipo huku, yeye ipo kule.
Au sio?
Nikipigiwa simu naenda wote. Kwa ndio hivyo.
Au sio?
Kwa hiyo
Sema noma sana mwanangu, ndo wanaume si unajua tena.
kikubwa kupambana, usijue usitegemee si. Kwa hiyo mimi najua nyewe mnatamani kuoe na eti chifu kawasaidia nini si hivi na hivi. Kwa hiyo siku chifu akitusaidia mtaona. Kwa mimi siwezi kukaa eti nisubiri chifu atanisaidia au vipi sijui mzee.
Da. Sema kweli mwanangu, kujipambania mwenyewe na kwa fresh sana. Mtu kama anakusaidia anakusaidia au vipi mwanetu?
Alafu kingine kuna kitu ambacho mkijui. Unajua nyie, ngoja niweke sawa kwanza hili jambo kwa sababu watu wengi wanazungumza, oh nyie mna nguvu, vijana muonekana mna nguvu, mnaenda kulilia kwa chifu. Nadhani ile interview mliona, interview zote. Interview tulizungumza kwamba mzee ndio mwenye shida. Ndio itabidi asaidie kwa sababu mzee ana changamoto zake yule mzee. Mzee ana hali ngumu kweli kiuchumi na kimaisha. Kwa sisi lengo letu yule mzee asaidiwe.
Asaidiwe mzee, sio nyinyi.
Mzee asaidiwe, sio sisi. Kwa sababu naona watu wengi wanazungumzia, oh nyewe vijana bado mna nguvu, mnaweza mkapambana wenyewe. Sisi hatutaki msaada.
Ah, ndo maana mwanangu nilipofika ukawa hutaki mambo ya kamera.
Ndio maana mimi sitaki hizo mambo ya kamera. Mzee ndo atabidi apate msaada, sio sisi. Ndio maana sisi mzee tulikuwa tunataka asaidiwe na chifu, sio sisi.
Sawa.
Ndio maana sisi hatujazungumzia oh chifu tusaidie nini, Sisi tuliongea tu mzee asaidiwe. Ndio hata interview zote nadhani mnaziona. Mzee ndo atabidi apate msaada, sio sisi.
Sema
Yaani sisi tulikuwa chanzo, sisi ndio labda tulizua tu lile swala kwa sababu tuliona mzee anaishi maisha kama yale, tukaona chifu anasaidia watu wengi, tukachukua ile swala kwa namna ile ili mzee asaidiwe, lakini sio sisi. Sisi ni vijana bado tuna nguvu zetu, tuna nguvu, tunajipambania wenyewe.
Sema mlitisha sana mwanangu kwa sababu
Kwa hiyo sisi msije mkakaa, oh vijana mnaonekana mna nguvu, sijui mnataka kusaidiwa, si hivi na hivi. Sisi hatutaki kusaidiwa. Sisi yani sisi ni vijana ambao tuna nguvu zetu, tunajipambania wenyewe.
Mnapambana.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka mzee asaidiwe, sio sisi. Ndio maana hata angalia interview zote tunazungumzia mzee asaidiwe, kwa sababu mzee ana shida kweli, ana hali ngumu. Ndio maana hivyo, ndio maana tulipambania hiyo swala hilo likaenda mjini. Lakini naona watu wengi wanazungumzia, oh nyie vijana wazima mnashindwa kufanya kazi, mnataka chifu awasaidie, oh mambo mengi mtatolewa kafara.
Au sio?
Mambo ni mengi sana.
Da, oa fresh mwanangu. Mimi nikuache endelee kupiga kazi hapa mwanangu, baridi basi au vipi?
Basi mwanangu, tuko pamoja basi.
Poa poa mwanangu.
Haina noma.
Poa. Da, jamaa huyo anapambana mwanangu. Cheki milima hiyo.